Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni DIAMOND Platnumz. Bwana DIAMOND Platnumz ameamua kuonyesha support moja kwa moja kwa CEO wa media ya EFM. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kulikuwa kuna rumors nyingi sana ambazo zinamhusu CEO wa EFM ambaye anafahamika kwa jina la MAJIZO. MAJIZO yeye bwana ndiye mmiliki wa EFM pamoja na TVE, lakini pia vile vile kulikuwa kuna rumors kuhusiana na mambo ya business competition, yani ushindani wa kibiashara hususan kati ya MAJIZO na DIAMOND Platnumz, kwa sababu hawa wote ni wamiliki wa vituo vya habari, yani wote hawa ni wamiliki, ni business owners wa media companies, au vipi bwana? MAJIZO EFM, DIAMOND WCB, Wasafi, au vipi? So kutokana na ushindani ambao uliopo, kumekuwa mpaka kulikuwa kuna hii battle ambayo ilikuwa inaendelea low key, ambayo kila mtu alikuwa anaelewa kabisa what is going on, ambapo walikuwa wanapokonyana wafanyakazi. Kwa mfano, tulikuwa tunaona Maulid Kitenge alikuwa anafanya kazi EFM kwa muda mrefu, lakini baadaye ni kwamba DIAMOND akamchukua Maulid na kumpa mshahara mnono zaidi na kumsainisha mkataba Wasafi. Umeona eh? Na mpaka sasa hivi hapa tunafahamu kwamba Maulid yuko huko Wasafi, lakini pia tuliona Masanja alikuwa anafanya kipindi Wasafi pale cha dini, sasa hivi tumemwona yuko EFM anafanya kipindi cha dini. Tuliona pia Johnny Joe alikuwa Wasafi katika kipindi cha Bartender, alafu then akaja akachukuliwa akaenda EFM katika kipindi cha kuna kipindi pale EFM Johnny Joe anakiongoza. So kwa kifupi ni kwamba kulikuwa kuna hiyo battle ambapo kama unavyoelewa kwamba kukiwepo na ushindani basi moja kwa moja wabongo uwaga wana capitalize hiyo situation na kudai kwamba hii ni bifu. Kwa hiyo wabongo walishaanza kukuza habari na kusema kwamba kuna bifu kati ya MAJIZO na DIAMOND Platnumz tokeo walivyoonekana kwamba wananyang'anya waandishi wa habari. Umeona bwana. So at the end of the day tumekuja kushuhudia bwana, kumbe hawa bwana hawana ubaya wowote na kila mtu amekuwa akimsupport mwenzie, na hii imejidhihirisha rasmi kutokana na brand company ambayo ameizindua hivi karibuni MAJIZO, ambapo hii bwana inafahamika kwa jina la Jizo Sound, ambapo MAJIZO ameamua kuuza masabufa. Umeona bwana, ameamua kuuza speaker au vipi bwana? So ni moja kati ya vitu ambavyo vime make headline sana huko mitandaoni sasa hivi kuhusiana na hiyo Jizo Sound Subwoofer ambazo amekuwa anaziuza hivi karibuni. So nadhani itakuwa ni biashara nzuri kwa sababu watu wengi sana sasa hivi wanapenda sana zile speaker za kuunganisha na Bluetooth. Bwana, hata ukiwa na simu ukiwa na speaker basi unakula mziki mnene na mambo mengine yanaendelea, na hiko ni kitu ambacho kimeonekana kwamba watu wengi sana wametokea kuvutiwa nacho. Kwa hiyo hiyo ndo business mpya, business venture mpya kabisa ambayo MAJIZO ameamua kuizindua hivi karibuni. So yupo katika kipengele cha promotion ya radio zake ya hizo speaker, na DIAMOND ameonyesha support kwa MAJIZO kwa kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, akiwa ameonyesha kwamba amenunua hizo speaker nyingi tu za kutosha, alafu akaelezea kwamba ameinunulia familia yake nzima speaker hizo za Jizo Sound. Akaandika hapa kwamba I bought me some Jizo Sound speakers for myself, my babe, my family. These speakers are originally from Tanzania and I'm super proud of MAJIZO for this. Akaweka hapo na emoji ya moto na kopa au vipi bwana? So hii ni kwamba DIAMOND mwenyewe ameamua kumsupport, ameamua kuappreciate movements ambazo MAJIZO ameamua kuzifanya, kwamba yeye ndo Mtanzania pekee ambaye ameamua kutengeneza speaker made from Tanzania au vipi bwana, speaker ambazo yeye ndio designer, yeye ndio aliyezifanyia sound engineering na yeye ndiye anayeziuza. Yani akiwa kama kijana wa Kitanzania ameamua kutake hiyo direction, kitu ambacho kimemimpress hata DIAMOND Platnumz, na amesema kabisa wazi kwamba yuko very proud na kile ambacho amekifanya MAJIZO, na ndio maana ameamua kumuunga mkono kwa kuzinunua na kuziposti. Hii kuposti tu DIAMOND ni bonge moja la promotion, number one artist hapa Bongo kufanya kitu kama hiki kuhusiana na product zako, inaonyesha kabisa kwamba DIAMOND ameappreciate kile ambacho MAJIZO amekifanya. Kwa hiyo mambo ya mabifu ambayo wadau walikuwa wanazungumza kuhusiana na issue ya media zao, naona hayapo, na hata kama yapo basi DIAMOND ameamua kuyaweka pembeni au vipi bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna page nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari, ambapo kwa mfano hapa kuna page ya EFM wenyewe wameposta masomo bwana, speaker za MAJIZO, speaker za Jizo zimemfikia DIAMOND Platnumz. Alafu hapa chini wakaandika kwamba Jizo Sound imemfikia msanii Diamond Platnumz kupitia Insta story yake. Diamond ameweka wazi kuwa tayari ameshajipatia spika hizo kwa ajili yake na familia yake. Unaweza kujipatia hizo spika kupitia website ya jizo.com. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kuna page nyingine hapa wameposti the same thing, wakaandika kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amempongeza mkurugenzi wa Jizo Sound MAJIZO kwa biashara yake mpya kabisa ya Bluetooth speaker alizozizindua wiki hii. Through Diamond Insta story he has posted a video of him buying different visions of those speakers, akiwa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz ameposti katika Insta story yake kwamba amenunua aina mbalimbali za spika hizo, na akaandika kwamba amenunua spika kwa ajili yake, mpenzi wake, familia, na hizi ni spika za Kitanzania kutoka kwake MAJIZO, na anajivunia MAJIZO kufanya hivyo. Umeona bwana, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa comments, sasa kwenye upande wa comment, maoni au vipi bwana, maoni yamejitokeza mengi sana kuhusiana na kitu ambacho Diamond ameamua kukifanya kwa MAJIZO. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana sawa, anaongea Kiingereza and hauandiki I bought me. Okay, sijui anamaanisha nini. Kwa mtu anasema kwamba huyu hapa ni DJ Swags amesema kwamba bwana hizo speaker nasikia zinauzwa 450,000. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana pigia mstari. Kwa mtu anasema kwamba da, bwana na bebi wake, bebi wake ni nani wakati tunajua kwamba Zuchu wameachana. Kwa sababu bwana huu wimbo sikusikiliza hadi mwisho kumbe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana ameandika kwamba ni speaker ndo zina sound vibaya au ni wimbo nao pia unachangia. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana sound kama sound kiukweli ziko moto. Kwa mtu hata mimi pia zimenifikia hizo speaker. Kwa sababu bwana sema hiyo biti imenyooshwa sio poa. Umeona bwana, so it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyo kuhusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha support kwenda kwa MAJIZO. Lakini kitu kingine ambacho kimetrend actually kumuhusu MAJIZO huyo huyo ni suala la Lulu. Lulu bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram bibie, sorry, Lulu, yeah, of course Lulu amemposti MAJIZO kama kumsupport kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Lulu ni mpenzi wa MAJIZO au vipi bwana. Sasa Lulu ameposti katika ukurasa wake wa Instagram MAJIZO akiwa na promote hizo sound, lakini sasa kuna hii picha ya black and white ya MAJIZO ambapo kuna mdau hapa amekuja kucomment kwamba MAJIZO hana nuru. Huyu anaitwa Fashion TZ23 amekuja hapa akacomment katika page ya Lulu ambapo Lulu alikuwa amemposti mpenzi wake MAJIZO kama kumsupport kwenye swala zima la kuuza speaker. Huyu dada ameandika kwamba mbona sura ya MAJIZO imekuwa kama haina nuru, au ni mimi tu ndo naona hivyo au anaumwa? Umeona? Lulu akaja akamjibu huyu dada akaandika kwamba we mtu ana redio, ana TV, ana speaker, unataka awe na nuru tena? Mtani overdose mtu jamani. Ameandika hivyo. So no, ni kwamba Lulu amempiga mtu kijembe hapo hapo baada ya kuona kwamba ameenda kucomment ushubwada katika page yake kumhusu MAJIZO. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.